Mwana Lazaro Ngidi, mbano khunzitsa. Abakeni nibengira, khubasangaliranga, Abaluya banje nabandu besiribwa.
Bukula indika, bukula indika, bukula indika. Musiani we Ikonzo bakeni nabaho. Bukula indika. Tini mwana Ngidi bakeni nabaho. Bukula indika. Mwana wa Napoya bakeni nabaho. Bukula indika. Mwana wa Napoya bakeni nabaho. Bukula indika. Aoko Kania bakeni nabaho. Bukula indika.
Asante sana mami. Karibuni sana. Karibuni sana. Kina mama. Haya. Chukua position. Chukua position.
Imetosha.
Asubuhi ya leo tukisema ni asante. Wewe ni Mungu mwema, unatupenda, unatujali, ndiposa umetuleta umbali huu. Baba, si kwa uweza wetu tukaseme ya kwamba tunajua, lakini ni kwa neema yako na kibali chako Bwana.
Yes.
Umetuwezesha Mungu wa Israeli kupata kibali cha kukaribisha wageni katika boma hili.
Yes.
Baba, tunakushukuru kwa uongozi mwema, umewaongoza kutoka mbali, wamefika salama, tunasema ni asante.
Asante.
Baba, tunataka kujumuika pamoja nao Bwana katika sherehe ya siku ya leo, tunakuinua Yesu.
Yes.
Mungu ukatuunganishe kiroho kwa maana wewe ni Mungu.
Yes.
Asante kwa umbali ambao umewaleta.
Yes.
Asante kwa kutupa kibali hiki kuwa na sherehe katika boma hili.
Yes.
Baba, tunakushukuru katika mpango wa leo.
Yes.
Asante Mfalme.
Asante.
Tusiloliomba Roho Mkuu akatuombee.
Yes.
Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunachomoka nje ili tuweze kupokea chakula ama cha kiamsha kinywa. Inaitwa kiamsha kinywa. Nyamita, engineer, tupatie kibao. Niko hapa na producer who is Junior the World. Yuko kwenye mtambo. Engineer, tupatie kitu.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Wananiuliza mambo nisi
Kuna wale dada zetu hapa wa Katani Group ambao wengine wanaelekea sehemu za Tanzania. Kuna yule ambaye amenong'onezea inafaa aingie sijui ni Ethiopia ama wapi. Inafaa aingie kule. Basi wale ambao wako ndani, akina mama zetu, tunaomba muweze kuchomoka ili tuweze kutulia hapa. Naona majirani zetu wametulia tulia. Haya, ili tuweze kuanza session hii ya introduction. Akina mama wetu siwaoni. Akina mama siwaoni. Siwaoni akina mama wetu, sijui mko wapi. Injinia, kamziki kidogo akina mama wanapochomoka nje sasa. DJ. Akina mama ndio hao wanakuja. Huyu ndio super dancer. Hey. Aha. Asante mami. Haya mami, tuchukue nafasi, tuchukue nafasi, tuchukue nafasi. Sijui kama tunatulia hapa, tuchukue nafasi. Tuchukue nafasi. Thank you, thank you engineer. Asante. Mami, tuchukue nafasi sasa. Yes.
Kuamusha ndugu yangu ambao ni mkubwa mwenye hii boma ambao atafanya introduction ya familia na marafiki. Kuja pole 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 pole.
Mama, mama, engineer, tafuta rumba. Bwana Isaac ni ya rumba, watu wa pesa. Watu wa rumba. Tupate rumba kidogo tu, rumba kidogo tu. Yeah. Rumba kidogo tu kwa dakika moja, rumba kidogo tu.
Mama, mke wangu nilitoa huku Ujaluoni,
Sikutaka mambo ya karibu karibu ya vitina hii. Huyu ndio mama ya watoto na tunaishi naye, tunashukuru Mungu. Tulianzia mbali sana, lakini kwa ajili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu bado tunasukuma gurudumu. Ni Mama Wilfrida. Asante, kama utapata nafasi utaongea. Thank you. Tumebarikiwa na watoto. Watoto wangu, Eric kuja mbele kidogo na my daughter in law. Unajua sasa huyu ni wangu, sio huko tena. Si mnajua hivyo? Eric ndio mtoto wetu mkubwa. Mnamjua, mnakutana na yeye. Do you have to say something? Yeah. Eric ako na ndugu yake. Kwa ajili ya hali ya kazi hakupata nafasi ya pengine huko Nairobi huwa mnamkutana tu one time. My daughter in law, mke wa Eric. My daughter in law, sorry, my daughter Jemima. Jemima anafuatwa na marehemu ambaye amelala pale. Hatukuwa wengi vile, lakini sasa kuna wengine, si unajua watoto wengine wanatokea kando kando. Hii mkiona mnachukulia kuwa jambo la kawaida. Linda hapa karibu. Hayuko hapa karibu. Kuna mkubwa kidogo kwa Eric. Alafu kuna mdogo sana. Wigan wameenda mahali kucheza. Kuna in African society, si mnaelewa tu. Asante sana. So wacha Eric aongee jambo. Alafu oh sorry. Okay, hii ni familia. You will talk as time comes. Niko na ndugu yangu. Ndugu yangu huyu jamaa ndio last born wa mama. Kuna mandugu zangu wengine wanakuja. Alafu anaitwa Nixon. Nixon huyu ako hapa, Mungu amembariki, ako na mke. Mke wa Nixon, simama. Huyu ndio bibi, okay, ni shemeji. Lakini sasa kiheshima natakana waniite baba, si ndio? Mtoto wangu mdogo huyu. Si mnaona tu. Asante, mtaongea baadaye. Nation ako hapa, ndugu yangu pia Nation Biketi, na yeye mke wake ako hapa. Karibu wageni wakuone mama. Huyu ni wa Bungoma. Asante sana. Haya, niko na ndugu yangu vile amesema ndio mkubwa wake. Huyu ni ndugu babangu, ndio mkubwa. Baba yake afanye nini? Afate Jacob. Thank you. Na niko na ndugu Silvanus. Huyu sasa ndio rika yangu kabisa. So tuliingia form 1 1973 pamoja. Kasukuma sukuma kufika huko mbele kila mtu akachukua njia yake.
Yesu Kristo. Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Helen Khaemba. Karibuni nyumbani.
Helen huyu ni wa Bungoma. Sasa unajua hii Bungoma hii iko karibu hata babangu marehemu Pia yeye alikuwa ameenda Bungoma.
Bungoma. Imebarikiwa.
Okay, niko vile nimewaelezea, sitawapotezea wakati. Niko na mandugu zangu wanasema wako njiani wanakuja, wakifika na wageni wengine marafiki. Unajua Sunday watu wengine pia wameenda church, wako na vyeo tofauti tofauti, muda lazima wafike huko ndio wakuje. Wakija tutaendelea kujuana. So
Abande korurogoro batigire sigasi abagenyi batagete bakorore onyanyangi kayore bakorore onyanyangi kayore bakorore Bageni baye ebagotioka sino. Abairi ebagotioka sino. Abairi ebagotioka sino. Biri byatombosa, biri byatombosa, ebichuria mbosa, ebichuria mbosa, kegeni kia lero baito.
Hey, engineer, 1 2, shika kidogo.
Wageni wangu kidogo nilikuwa nimewaruka, lakini karibu sana. Na mnisamehe kwa sababu nilikuwa nimerudi nimekaa. Wageni wangu hao wametoka Kisii, kwenye my daughter in law anatoka, na anachukua nafasi hii niwapee wajitambulishe, ili tukikaa iwe kila mtu ako nyumbani. Si namna hiyo? Asante, karibu mama.
Asante sana. Makolera zangu, watoto na wageni, na wasalimu nyote kutoka Kisii, Nyamira. Mimi ni kolera. Mimi nilitumwa hapa kama kolera. Sasa tulikuja na wenzetu, ni majina tu tutasema, hatuna maneno mengi, ni kimila tu tulileta hapa kwenu. Sasa tutasema majina tu peke yake. Huyu anaitwa Mary, ni mtoto kutoka huko kwetu. Wa pili anaitwa Nasi, na yeye pia ni mtoto. Wa tatu anaitwa Betty, pia yeye ni mtoto kutoka huko kwetu. Na huyu mtoto mdogo anaitwa Joy, pia yeye sasa yeye ni mjukuu wetu. Hatuna maneno mengi, tunasema asante, tutaongea mengi.
Labda
Oh, tuko na yule ni mjukuu, nimemsahau kidogo, nifikiria ako huko chini. Huyu sasa ni mjukuu wetu, alikuwa ni driver wetu, pilot, ndio alituleta hapa.
Labda mami tungelisikiza tu sauti yao kidogo.
Na huyu wacha Nyanza maji seme.
Habari zenu?
Nzuri.
Mi naitwa Lydia, mi ni Sister Vena mdogo. Nimekuja kuleta ugali na mbuzi kusema asante kwa kulipa dowry. Asante.
Sasa tumesema asante, wacha tuwarudishie.
Asante. Engineer all the way from Kisii, Kamatore, iko hapa. Haya. Ah. Kisii. Tuko Kisii. Ai, ai. Aha. Ai. Tujaintroduce mtoto. Huyu ni camera lady. Come and say hi. This is English. Are you mzungu? Say hi.
Hi. My name is Juvin Biketi. Grade 4. Simuli.
Simuli, umekula nini? Oh. Sawa. Safi. Huyu ni mwanafunzi ambaye alienda State House last year kwa music festivals. Akasalamia tu, oh sorry, one time. Alafu akarudi. In the meantime, tuna sasa kwa nafasi hii tungelipenda tuweze kualeta wana Katani. Lakini kabla tuko na ndugu zetu ambao wako pale, tungependa tu tuweze kuwave tu kidogo tu. Yes, sir. Nawatambua na nawapenda sana. Tukianza na yule ambaye amekalia huku mwisho, alisimama kura akaanguka. Asante, karibu sana. Karibu sana. Alafu tuko na yule dadi ambaye ni engineer ako pale. Tuko na yule wa mwisho ni daktari. Alafu huyu mwingine ni mwanabiashara. Wote tuko hapa. Alafu huyu mwenye ako na kofia ya yellow ni padri. Padri. Asante sana. Karibuni sana, nawatambua sana, nawatambua sana. Karibuni hapa kwetu. Ningependa niweze kuleta wanakatani. Wanakatani hawaamkangi hivi hivi na ukiweka tu ngoma hivi hivi watabaki kama wameketi pale. Na hao ndio wako na mshahara yetu. So ni lazima Tu wabambe. Sasa engineer, hapa ni kukoroga kukoroga, kuchanganya changanya, alafu maisha inakuwa sawa sawa. Kwa juu. Ah, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo. Ai.
Noba nochenda mawanyola khushindu belela bikumba noba noshilila mino mushibala muno maisha komundu na mimbi sheonyoli nono nasho baba. Noba nochenda mawanyola khushindu belela bikumba noba noshilila mino mushibala muno maisha komundu na mimbi sheonyoli nono kona nasho baba. Ulera maloso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi kubere kutachanga.
Haya. Sasa inafika climax. Moyo kwa Kenya. Haya.
Mama mkwe, wageni kutoka Kisii, majirani, nawasalimu, habari ya asubuhi. Hamjambo. Praise God. Mungu ni mwema na kila wakati. And that's his nature. Wow. I know we'll, sorry. Najua tutakuwa na wakati wa kuongea sana, na saa hizi ni wakati tu wa kujitambulisha kwa majina. Hapa ni kikundi ambacho kina marafiki wa Vena na Eric. Eric, tunajua tumekuona nyumbani tukashindwa kwani, lakini tuko sawa. Kwa hivyo tutaendelea tukijuana vile siku inaendelea. Saa hizi ni kwa kusema tu majina yetu na pale tunapika, na wale ambao tujapata mahali pa kupika. Kwanza kuna wawili hapa, watatu tayari tumeshapata. Kuna ujumbe kutoka pande ile. Ulisema huyo ni engineer ama ni nani? Kuna padri, kuna engineer.
Engineer, kuna MCA.
Naona tayari washatuma ujumbe kwamba wameona mmoja wawili hapa ambao wanataka wapike huko.
Ndio ya maamuka.
Kwa hivyo mtu asiposema mahali penye ameenda kupika, ujue utapewa mahali pa kupika. Haya. Kwa hayo machache, mimi naitwa Elizabeth Nandako Wamalwa Njimo. Yeah, mtu amesema Allah. Mimi nimesema majina ngapi? Nimesema tatu? Haki mshaamka mtihani. Nimesema ngapi? Huyu anasema tano, mwingine nne, mwingine mbili, mwingine tatu. Na unajua kunanga jibu yenye ni wrong. Ukifika umri fulani, CBC inatuambia hakuna wrong answers by the way kwa CBC. That's why tuko hatunanga number 1, number 2, number 3, tuko na you're either exceeding expectation, you are meeting, you are nowhere, you will be found along the way. Oh, pole. Sasa nimesema mimi naitwa Elizabeth Nandako Wamalwa Njimo.
Mi ni jirani ya Vena na Eric, ni marafiki wazuri sana kule Katani. Katani tuko Machakos, lakini pia tuko Nairobi. Tuko Nairobi ama Machakos? Oh, sorry, tuko Nairobi nyuma ya airport. So, mi nimetoka Homa Bay. Nimefurahi sana ile warmth mmetupatia. Barikiweni sana sana sana. We are so happy to be here. Mimi ati engineer ako wapi? Engineer? Mimi nimechukua engineer.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya piki. Naitwa Caroline Nekesa Ngoya. Kwetu ni Bungoma, Bukembe.
Habari zenu? Mi kwa majina naitwa Monica Kaunga. Na Vena ni rafiki na ni jirani pale Katani. Nimefurahia sana kukuja Kakamega kwa mara ya kwanza. Na nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Beverly Akinyi. Vena na Eric ni majirani na ni marafiki. Tunaishi na huko Katani vizuri. Mimi natoka Kano. Kano ni Kisumu. Na napika huko Siaya.
Bwana
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Judy Ndolo Mai. Mimi nimetoka Machakos. Ndolo ni ya huko Machakos, huko ndo nimezaliwa, lakini ninapika hapa Kakamega.
Za Kisii. Nakumbuka napika pale Machakos. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Alex. Naitwa Esther Nyambura, and then nimeolewa na bwana anaitwa Mala. So nimetoka upande wa Nakuru lakini napika upande wa Kitui.
Mimi nimetoka Nyeri. Na sipiki. Hamjambo. Kwa majina naitwa Esther Ng'ang'a.
Okay, narudishia our resident DJ.
Yeah.
Yeah, MC.
Yes, Madam MC, twende kazi.
Thank you, thank you. So DJ ikifikia hapo inatakana kuwa ni kazi yako. Kishaona mtu wa mwisho ashajitambulisha, inamaanisha the next thing tu ni music
Yeah,
ya kukalisha chini.
Yes.
Ndio tuendelee na hiyo program. Hatutokangi stage tukitembea sisi.
Maridadi, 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 Baganda Baluya, Kosiko, Iringa, Maragoli, Banyore, Baitirichi, Kakamega, Bosiko, Bituka, Bitakhobosi, Ishinyalu, Ikambi wa Kaeka.
This is East Africa, the DJ.
Yeah. Anaitwa Ambassador Mika Wanyenjera. Omwana w'Okiyebita.
Hatujaenda, hatujaenda, hatujaenda.
Toka within, toka within, toka within, toka within.
Walimwacha pale hali mahututi, hajui afanyeje. Alisanywa hadi luku, alipigwa na njeve. Ngware mbaya kukapita pasta. Man of God. Yes,
Ngema za wanatizo, ngema za wanatizo, waili wavenza nao furaha ya tuisha, waili wavenza nao furaha ya tuisha. Takana tamamba ntsona, takana tamamba ntsona, Rimlo Abdulatifu, Rimlo Abdulatifu.
Wazazi wetu wa tena, tunasimama mbele yenu tena kwa unyenyekevu kabisa.
Tunataka kusema asante kwa kutulelea huyu. Mwenyewe hapa anajifanya ni photographer. Sijui kwa nini anaogopa wazazi hapa kuja hapa. Najua tunakujua vizuri sana. Kama sio huyo mzee hapa, mimi si mzee, huyu ni mpamaito mtu mwenyewe asinione nimemkaribia sana. Kama si yeye hatungekuwa tumefika hapa, si ndio? Na kama si yeye hatungeijua kuna mahali kunajulikana kama mwingine amesema Simiyu. Kuna mahali panaitwa Simuli Kenya. Kenya yetu ni kubwa sana na si hutembea Kenya. Kenya yote si hutembeleana na si hutembeleana haswa kutembelea wazazi na kujulia wazazi wanatoka wapi, wanakaa vipi.
So naomba mami na dadi msamaha kwa kufika nyumbani kuchelewa, natumai mmenisamehea. Amen.
Alafu ulikuwa utueleze kama wewe upika ama upikiwa ama hata ukuli. Ndio tujue sasa ile mami atuwekea food. Tunajua huyu yuko kwa hesabu. Na utuambie unapika wapi kama unapika. Kama upiki tuko na engineers, padri, nini, wote wako ready. Uamue chaguo ni lako.
Okay, mimi napika pande za Kendu Bay, mahali panaitwa Omboga, South Nyanza. Na mimi nimetoka pande za Gem Asumbi. Yeah, Homa Bay County, kwa kina Gladys Wanga.
Ona vile anasaidiwa, ona vile anasaidiwa, vile anasaidiwa.
Haya. Aha. Haya. Haya. Aha. Eh, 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 eh.
Penye Eric yuko na penye Vena yuko, sisi ni majirani, tunaishi kwa amani na kwa upendo. Tukisikia mahali kuna jambo, sisi huenda pamoja. Hiki kikundi kina majina mingi sana. Kuna Queens, kuna Golden Girls, kuna Beautiful Girls na kuna kikundi kingine inaitwa Udaku kikundi, pia Udaku Zone. Hiyo yake wameniambia saa hizi, na nitawaita huko nyuma ya tent waniambie inamaanisha nini. Kwa hivyo we are happy to be here, Mama and Dad. Tumeshukuru sana mmetukaribisha. Kwa hivyo tunaomba kwamba kwa unyenyekevu mkubali kile kidogo ambacho watoto wenyewe wametembea nacho kuwaletea. Ni kwa sababu wameona lazima tujue penye hawa wanatoka. Huyu penye amepeleka friend yetu ni wapi?
Yes. Ah.
Akipotea na mwingine tunamleta mpaka hapa. Tunamwambia, "Daddy, ulituambia huyu ndio wetu, si ndio? Ako wapi?" Tunamleta. Na tunaleta, amejificha huyu. Tunamtafuta pia tunamleta. Kwa hivyo Nairobi tunaishi vizuri, hatuna neno kubwa. Na kwa machache tu tulielezwa kwamba mama wakati mwingine una shida ya maji. Maji kwa boma inaleta shida kwa ukame. Na hata saa zingine mvua ikinyesha. Mwenye president wetu alisema Kenya hatuna shida nini? Hatuna shida nini?
Aha.
Wazazi wetu wapendwa, kwamba hiyo maneno msikuwe mnasikia kama Roma.
Aha.
Mko mnaiangalia live. Na unaiangalia hapa na hapa hivi live.
Yes.
Unaona huyu ni mtoto wangu nilimtuma shule.
Ndio.
Na kwa hapa kwa jinsi hapo kwa hiyo kitu.
Aha.
Unaona hapo ndani anafanya nini? Kwa hivyo kwa haya machache, vijana kijana hii boma aliamua ambia warembo amwezi enda kwa mamangu na kwa babangu bila kuwapelekea kitu kama hii. Ni box. Ndani ya hii box sasa sijui nini iko hapo ndani.
Yes.
Wale ambao wanaleta hii box, leteni hii box hapa haraka na mseme ni nini. Na DJ, 1 second, nikishasema hivyo, oh engineer.
Engineer.
Nikishasema hivyo mambo yatakaa mtara mtara ishaenda.
Yes, engineer, changamuka changamuka, unakoroga koroga na maisha inakuwa ni sasa.
Imagine DJ, hiyo time yote tulikuwa tunaongea tukikupea time ya kujipanga.
Aha. Aoko Pascalia.
Wale wanaonekana na hiyo jibu ama mlaini ama ni mzuri.
Ah. Wapi dadi? Wapi dadi?
Na dadi pia
Ah. Haya baba. Yes. Hey.
Haya. Baba Mulai, Baba Mulai. Ah. Ehe. Haya, Baba Mulai ndio huyo anasonga.
Mlaya kila
Haya, twende. Hey.
Vena na Eric jamani, kuja muone watu waliotea ni baba bana.
Happy family.
Songea karibu muite jamani.
Hey, hey.
Jamani, songea karibu.
Haya. Aha.
Mamlai.
Ah.
Mamlaya.
Haya, dadi po. Dadi, ndio huyo, ndio huyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Haya.
So can they tell you what is in this box? That's why nimeswitch your FM haraka haraka ndio Eric ashikashika haraka haraka kabla baba.
Kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza tulikuwa tunasema kwamba tumeshikilia tu box. Haya. Yes. They tell us.
Mama na baba, leo tumewaletea televisheni. Ndio vile dada yetu amesema, msisikie habari kutoka huko nje, muwe mnaangalia nyinyi wenyewe live live, mnajionea. Asante.
Aha. Huyu ni mwalimu wa Kiswahili anasema ametuletea televisheni.
Na habari zenu,
Salama.
wacha ni confirm. Mkiangalia hii TV vizuri, the specifications, hii inaitwa Android Smart TV 43 inch, na inamaanisha mama, utakuwa unaenda kwa internet.
Yeah.
Unajua Google, kama hujui tutakuonyesha. Sasa hii.
Unaweza ukaingia YouTube ukatoka ndani. Kila kitu iko sawa.
Engineer ameongea maneno mingi, lakini kwa kifupi ni kumaanisha hii TV hutahitaji kukaribia ndio uangalie. Mahali utasimama tu kwa nyumba unaweza ona.
Yes. Yaani hii TV inaweza ikageuka all uncles. Twende chini kidogo, twende chini kidogo, twende chini kidogo. Watu ya pesa, watu ya pesa, watu ya pesa. Ah, hey. Hey. Haya. Yes.
Ukipanga kuniua Mungu ndiye anajua, huwezi toboa.
Yes.
Mungu hawezi.
Hata mami amebambika leo wimbo kumbe. Ay, ay, ay. Eh, eh.
Mambo ni kama hayo, mama maridadi maridadi kama hayo. Mama.
Aha.
Mpaka mama ametingisha.
Hiyo wimbo inasema my sugar, my sugar.
Hey, rinda tamu kweli, rinda tamu kweli.
Aha.
Rinda tamu kweli jamani. Hey, hilo rinda jamani ni tamu. DJ, DJ, DJ nyonga, DJ nyonga. DJ nyonga. Jamani hilo rinda ni tamu sana kupeana bila kusikujua. Na mpaka inakuja na ni rinda ambalo linakuja na koti.
Yes. Aha.
Mara linakuja na mshipi.
Yes.
Mara sijui zitakuwa nini au belt.
Na hizi vitu tumekuwa tukiona kwa TV kumbe zinakuanga live.
Imagine, imagine.
Aha.
Rinda moja inaweza kuwa na vitu mingi kama hiyo. Inakuja na belt.
Wow. Yes.
Berot. Berot.
Berot.
Oh, sio ballot paper, ni berot.
Pige makofi.
Unajua Vena, una bahati sana.
Hakuna.
Nilikuwa nataka kusema hiyo rinda isipotosha mama, ni wewe utakuja kuivaa hapa.
Eh.
Haiwezi kulelea bwana hiyo miaka yote na usipojua size yake. Ungeivaa. Ungeivaa.
Wow, wonderful. Yes, thank you so much. Tuwapigie makofi bwana, tuwape makofi, tuwape makofi.
Na ni kama pia huyu daughter in law anajua unapenda hii color sana.
Aha.
Kwa sababu Tunaangalia hii kala na ile ulikuwa umevaa.
Iko hapo. Yes.
Hata mama ametulia tuone. Ni ile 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 kala.
Aha.
Tukiangalia kwa nyumba pia ni ile ile kala.
Aha.
Hata beroti pia ni ile ile kala.
Yes.
Mami mwenyewe ni ile ile kala.
Kayembe Shentemba Polkatea.
Haya. Eh, eh.
What have you just done? Hey, DJ, DJ.
Engineer.
DJ, while I was away, what just happened?
They yeah.
You gave out. What did you give out?
They suit.
They delivered.
They suit.
Daddy walikupea?
Yes, they delivered.
Mbona mimi nimeona mazingaombwe jamani?
And mom took them.
And hey, wow. That is what just happened. And mom took them to take care of daddy.
Yeah. Yeah.
Haya basi, sidhani kama yeye kaunda suti na valionga peke yake jamani.
Eh.
Haya, fanya jambo lenyu, fanya jambo, fanya.
Engineer. Ah. Kweli baba inakuja. Wow. Aha. Ah.
Baba ameamua avalishwe. Hiyo amekupea ruhusa kuvalisha.
Aha.
Hiyo amekupea ruhusa uvalishe.
Wow.
Maureen valisha.
Ah. Ehe. Why? Aha. Furaha iliyoje baba akiwa na furaha kwa nyumba.
Kuna mwingine kwenye mwako baba, mwingine kwenye mama.
Haya babi. Ndio hiyo. Aha. Aha. What about? Wewe. Aha.
Tu vois, même devant les gens, tu perds la tête, c'est pas gentil. Oh ma belle.
We.
Même devant nos invités, tu perds la tête, c'est pas gentil.
Aha.
Oh ma belle.
Aha. Elizabeth amekuwa pamoja nasi hapa na huu huwa anafanya kwa TV. Anakuwa ndani ya TV. Nitakuwa nakujuza mwisho mwisho anakuwa kwa TV gani. Yes, huwa anakuwa ndani ya TV, leo ametoka nje ya TV. Alafu mimi huwa anakuwa ndani ya calculator. Mimi ndio huwa nakupea answers kwa calculator. Sasa nimetoka ndani ya calculator, sasa hivi niko hapa. Basi tumemaliza session ya zawadi. Tutakula keki ama tutakula ndio tukule? Sijui tutakula keki ndio tukule, lakini kwenye keki tu ningelipenda basi ni time ya speeches na tunakuwa wafupi, dakika moja moja tu. Dakika moja moja tu. Mtu mmoja anaweza akazungumza on behalf of the family, mtu mwingine azungumze hivi.
Na majirani, hamjambo.
Jambo.
Mimi ningependa kushukuru wageni kutoka Kisii. Ile kitu mmefanya kitu mzuri ambayo tujawahi ona. Mmetuletea nyama ya mbuzi, mbuzi mzima niliona na macho na tukapigwa picha nayo. Haya, ugali pia imekuja, nataka kula. Nawashukuru sana sana, na wale watoto yangu Eric na msichana yangu, nawashukuru, muendelee kuishi hivyo na marafiki zenu hawa kutoka kule, na muendelee hivyo hivyo makeni. Sawa sawa, muishi nao vizuri.
Yes.
Nafanya sasa, tumejua maneno mingi, tulikuwa tunajua wala tumezeeka, lakini tujawahi kuona vitu kama hizi. Sawa sawa, Mungu awajalie, awaongezee pale zimetoka tena zingine zirudi, na muendelee kutembelea wengine.
Yeah.
Sawa sawa.
Thank you.
Kwa majina niliwaambia ni Jacob Wanjala.
Asante.
Kama.
Tukuwatolea shukurani kwa kufika kwenu, na hii ugeni ilikuwa ya mpango yote ilikuwa ya Eric na my daughter in law, lakini sasa naomba Mwenyezi Mungu afungue njia, muwe wazima, tuwe wazima. Mimi nawaalika hapa sasa, hii muwe wageni wangu sasa. Tutapanga kupitia kwa Eric na mama watoto atawajulisha Sema mzee anataka this time, mzee ndio amewaita. You've done me proud. Mungu awabariki sana, aongezee mahali mmetoa. Nimejivunia sana. Na mkirudi pia my son in laws wenye mmewasha ukuambie mzee amewasalimia sana. Asanteni sana.
Thank you daddy. Asante. Asante sana daddy. Wapi makofi yake kama una wimbo tumpigie makofi. Basi upande wa kule kutoka Kisii tafadhali.
Habari zenu?
Salama.
Baba nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema, ewe Mungu wangu. Lakini kuna ushuhuda. Nyinyi mkubali shuhuda yangu au kado funga tu macho, lakini kuna ushuhuda. Yaani siku hiyo Vena, mimi naitwa Mama Magi. Siku hiyo alikuwa anataka kuzaliwa, ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu huko Kisii, ilikuwa ngumu. Mama alizunguka tu kitambo tu Vena atoke, ilikuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine Mungu naye akasema Vena mpaka sasa azaliwe. Vena vile zaliwa na watu wa Kakamega pia, kumbe wako tu wangoje walinde njaa Vena. Bwana asifiwe. Imagine kutoka usiku yote watu wa Kisii hawakulala. Nyinyi ulilala? Watu wa Kisii nyinyi ulilala? Hata usingizi yuko tu. Kwa sababu nyinyi tu kulala. Kwa sababu nani? Vena. Watu wa Kakamega hawakulala, kwa sababu kule tu kulala. Tulikaa tu mpaka asubuhi juu ya nani? Huyo msichana mzuri huyo. Ukirudi huko, pelekeni salamu ya Kakamega. Watu wa Kisii, pelekeni kolera. Utembee vizuri, ufike salama, tena urudi. Lakini pole kwa kazi ulifanya usiku. Karibu moto uchome mkono.
Asante, asante.
Thank you.
Niliona wasichana Wajaluo wako hapa. Sasa mama na struggle kidogo. Nyakano Kobura. Huyu ni msichana Mjaluo. Kwa hiyo sasa Eric ako uncle huko hivyo.
Sawa.
Na mmesikia pia wenzangu ambao niko nao hapa, mkisikia korera, korera kwa Kiluhya ni mnenwa. So mnaweza fikiria pengine mnatusiwa. Korera ni mnenwa.
Asante. Si tulikuwa nadhani huenda ni ile wimbo ya nini ya rumba inatukonga kolela mazee, kolela, ha? Kolela. Ningelipenda basi imefika ni saa ya kupata chakula na ningelipenda huyu mami aweze kutuombea. Roho Mtakatifu amenituma kwako utuombee tuweze kukula. Kisha wageni wetu kutoka Nairobi tutaanza pamoja na wageni wetu kutoka Kisii, alafu sisi wengine wenye tumekaa hapa tutafuata wageni tukinawa, kisha tunaenda kukula pale. Alafu wale ndugu zetu ambao majirani zetu pia tutafuata pale. Alafu iwapo wewe haujaalikwa lakini umekuja tu, pia sisi tutafuata hapo mwisho mwisho. Asante. Wageni wetu kutoka Nairobi, the visitors now from Kisii Nairobi, tutasabu hapa. Then sisi wengine tutaenda huu mkondo. Sawa. Heshimu sana, twende kazi mami.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukainuke kwa miguu yetu miwili kwa ajili ya maombi na tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni mchana ulio mwema Mfalme, naja mbele yako nikikushukuru nikisema ni asante. Asante Jehova, jinsi umekuwa mwema kwetu Baba. Tulipoanza asubuhi tulikuomba Jehova, na Baba tumeona kibali chako, tunasema ni asante. Umetuelekeza ni kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, tumeendesha ugeni wetu ni kwa sababu ya mapenzi yako, na imefika Baba, tunataka kutumia chakula cha mchana Jehova. Tunaalika wewe Roho Mtakatifu Baba, tunapotumia chakula Jehova, ukatutangulie Mungu wetu. Wale wamepika chakula hiki Baba mikononi mwako, tunapotumia Baba, ukatutangulie Jehova. Kazi za mwovu shetani katika chakula zinashindwa katika jina la Yesu Kristo. Tawala kila mmoja, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Nisilomba cha Roho Mtakatifu anayejua kwamba Baba kaniombee, na ni machache katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Asante.
Na kuna mtu alikuwa
Saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Sasa nimehamia mtaa wa saba, toka pale nilipokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Nimehama, nimehama kuona bara imezidi, na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi.
Kujeni mjue wageni. Mama Angela copy. Angela, come forward. Sorry, nani Joy. Basi hawa ni baadhi tu ya my brothers. Na mimi ndio mkubwa kabisa, hakuna mwingine hapa mbele ya kichwa yangu. So wakikosa saa zingine naweka chini watandike viboko, regardless ya ukubwa yao ya mwili, si ndio? Basi bila kupoteza wakati, najua wakati wenu tumeingiamo.
No. Wageni wetu, mandugu, madada, marafiki, jamii yetu yote, nasema mjambo. Haki, niko na furaha kubwa ila haina kifani. Nikiona hizi sura zinafanya I just feel like I'm not even here at home. Na nafikiri niko mahali pengine tofauti sana. Si nimesema karibuni sana. Nimesema karibuni sana. Nimefurahi kuwaona, nimesema asante sana. Nimekuja nimechelewa, nilikuwa na kiboswa tena mgonjwa, nikashughulikia kidogo ikafanya nikachelewa. Nafikiri sasa msamaha wangu umekubaliwa, si ndio? Nimesema asante, nimefurahi kuwaona sana. Sasa huyu my brother mkubwa, yeye ndio baba yetu kwa hii boma. Sasa the moment yako na sisi hapo anatupatia direction, tukisema tukienda mahali pa wetu labda tunakosea, we always seek advice from him, eh? Nasema sasa kama bado ako na sisi hivi, tunashukuru kwa umri mkubwa hivi, lakini Mungu bado anampenda, si ndio? Tuzidi kuwaombea hii jamii yetu izidi kukua na sisi kuwa na ushirikiano mwema hivi, tunasema ni asante, si ndio? Others nimesema ni asante, nimefurahi kuona ubaya. Sababu ya wale wagonjwa tulikuwa nao pale, sikuweza kutembea na mke wangu, nimesema poleni sana. Lakini now that we are still together, I believe one of these Fridays again we'll be able to meet, eh? Yeah, nimekaribishwa sana. Hizi nyuso nimeziona. The moment I come to Nairobi, I think nikikumbuka, nikikutana kwa street nitasema nishai kuona mahali, si ndio? Karibuni sana, eh? Nimefurahi, nimesema asante.
Biketi, namfuata Hudson na hapa ni nyumbani. Nataka tu kusema karibuni wageni wote.
Oh, poleni kidogo. Sasa nikiwa hapo nyumbani, pale ndio kwangu. Eh? Hapo ndio kwangu pale. Unajua sisi tuliamua kukaa tu pamoja hivi kama town bwana. Sisi hatukutaka maneno mengine ya kusema nini, hapana. Tuko tu hapo nyumbani wote. Sasa pale ndio kwangu. Lakini sasa yeye naye aliona hawezi kaa hapa, akakaa kule. Lakini sasa bado tuko pamoja, si ndio? Ndio nafikiri imefanya amechelewa kidogo, si ndio? Karibuni sana.
Okay, yeah, na mambo mengi sana. Oh, we thank God. So asanteni kufika kwetu. Tulichelewa kidogo kwa sababu ilikuwa tufanye ibada kidogo nyumbani, tumalize ndio tuje. But nashukuru kwa sababu tumefika. Nimeona kuna chips hapo kidogo, hata kama jikoni hakuna kitu, tutaanza na hii. But karibuni, Mungu awabariki. Hii ni jamii yangu, sehemu ya jamii yangu. Nipe nafasi pia wasalimu.
Habari zenu wote? Habari zenu? Mi naitwa Judith Biketi. Tunaishi kule Kabras, ndio huwa tunaishi na kufanya kazi. So tumechelewa kidogo vile mmeambiwa tulikuwa kwa ibada, but feel welcome, mjisikie nyumbani kabisa. Hata ikiwezekana mlale, tena mlale, tena mlale, tufurahie pamoja. Otherwise, welcome. Kuna my daughter hapa na my son mdogo ndio huyu.
Huyo ni acting last born.
Hi. Hi. Naitwa Joy Biketi.
Asante. Joy ananga maneno mengi namjua. Sawa.
Okay, asante.
Yes.
Vile nilikuwa nimeelezea tuko wengi sana, lakini wale wamepata nafasi, next time mkija Organize mpate at least kila mtu hapa. Ubarikiwe sana, mpeleke salamu. Na
Yes.
sijui, I don't know what to say. Thank you very much.
Asante. Thank you so much. Yep.
Alafu bakhuwelesye omukhana oyo.
Haya.
Hao ndio hao.
Warembo wetu wa Katani. All the way from Tekayere. Wako hapa.
Khulenyanga bukhwe. Bana bamayi. Efwe abasi. Ewewe. Ino.
Aya. Tunakuja. Aha. Hey, yeah. Iko nini? Security iko tight. Security iko tight. Aha. Ah. Hey, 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 hey. Kwenda kwenda. Nipatie ng'ombe. Haya. Haya. Wow.
Leo wacha tukupatie the small thing that we have, na tunasema mwanaume ni
Wallet.
mwanaume ni
Wallet.
baba, hii ni wallet, lakini wallet ni nini?
Pesa.
Hela, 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 hela.
Endelea kidogo,
Yeah.
kidogo, chungulia kidogo.
Dadi, chungulia tu. Chungulia tu.
Asanteni sana.
Dadi alichungulia kiumbali tu na akaona atachungulia zaidi anapokuwa ndani.
Maneno mengine uchungulingi zaidi.
Yeah.
Potea, unapotea.
Yes.
So Nadia amekubali. Ya pili. Nyingine hapa ya huyu mrembo hapa. Afanye maneno yake.
Aha. Haya.
Women and flowers. Kwa sababu maua ingekauka njiani na hii kiangazi, tumetransform hii maua ikakuwa hii maua mzuri yenye haikauki. So mom, hii ni maua yako.
Oh, wapi makofi yake kama una wivu? Makofi yake. Yes. Aha. Yes. Aha. Kumbuka kwamba wanaishi karibu na air.
Maybe. Second answer as a teacher.
Tumekula ingine kama hiyo tu.
Kama hii ilikuwa nini?
Lakini sasa hii mimi naona ni tofauti kidogo.
Hiyo mlikula ilikuwa gani?
Ugali ya brown.
Oh, ugali ya brown.
Yeah, lakini
Sasa hii ni kama ugali ya brown kwa sababu imetumiwa flour pia, lakini flour ni tofauti. Tukiwa pamoja kila wakati watu na crown. Hii ndio the crowning moment. And usually ni symbolic, ni symbolic. Okay, symbolic. Ishara, ishara, ishara.
Simbolia.
MC simbolia sawa. Ni symbolic. Tukiangalia hii ugali ambayo tunaita keki imetumika viungo vingi sana, na ndio hii keki iwe keki imepitia magumu, imepitia moto, imewekwa kwa oven, very high temperature. So hii keki huwa ina symbolize yale magumu mmepitia kama wazazi wetu kufikisha Eric na Vena mahali ambapo wako sasa. Haikuwa rahisi hata kidogo, kuanzia wakiwa wachanga, ugonjwa, hospitali, shule, indiscipline hapa na pale, ilikuwa magumu, lakini kwa sasa mna enjoy the fruits. It is sweet. It's hard to prepare, but by the time you took out of the oven, it is something totally different, very sweet. So hii ni the crowning moment ya kuwashukuru kwa ile kazi nzuri mlifanya, na sasa tunataka mkae chini You relax and enjoy your success.
Wow, wapi makofi yao, makofi yao. Wewe.
Keki ni tamu.
Asante. Tufurahi. Thank you.
Kata.
Mke wa Eric anasema kwamba dadi anakuanga na mandugu zake, nataka niwalishe, nilishe akina mama zangu wamekuja pale na maisha iko ni sawa sawa. Chukua tena standby zaidi. Engineer 20.
Hii sherehe ifanyike hapa. Watatu ni wale vijana Eric na mke wake ambao walioorganize hii mambo ifanyike hapa. Wale wanafata ni hawa dada zetu kutoka Nairobi ambao waliorganize wakafikiria wakasema tuwe na hii sherehe hapa. Wa mwisho na wa maana sana ni wale in-laws wetu kutoka Kisii ambao wamekuja wamefanya hii sherehe ikafana. Wengi ambao pengine wamekuja nyuma, ile chakula tumekula hapa ilitoka Kisii, walituletea chakula, tumekula chakula ya Kisii. Mwisho nataka kuambia watoto wetu, especially the ladies from Nairobi, wakiwa organized na Eric, mmefanya kitu ya maana. Ninyi wenyewe hamjui, lakini huyu mzee na mama mmeongezea miaka. Ile furaha mmeleta tu hapa na vile mmeona wakicheza, unajua mtu akicheza anaongeza miaka. Mmeongezea miaka, na ningeomba muendelee kufanya hivyo, kwa maana hii sherehe nimeona hasa mara ya pili, na hata wengine niliona they were also ladies from Nairobi. Naomba mfundishe wengine wenye wako huko waite mfano wenu, wafanye hivyo, pengine sisi tutaongezako miaka kidogo. Asanteni.
Thank you so much, Daddy. Umetuambia jina lako? Hujatuambia jina lako. Nataka wakujue. Kuna mtangazaji hapo Citizen TV.
Hey, DJ, nilikuwa nimesema jina langu lakini kurudia si makosa. Kwa majina naitwa Silvano Ukohe wa Nyama.
Yes.
Nikasema nikiwa hapa niko ujombani.
Aha.
Hasa mjomba mwenye yuko ni Isaac, ndio mkubwa hapa. Asante.
Na kwa niaba ya Wanakatani, tungependa kutoa shukurani zetu kwa wenye boma. Mama na baba, asanteni sana kwa kutukaribisha. Tumefurahi sana kuwa nanyi hapa na tunaomba Mungu awajalie, awape maisha marefu na afya njema. Kwa wajomba na ndugu za baba na mama, Tumesema pia asante kwa nyinyi kujitolea kuja hapa, mkaacha mambo zenu zenye mlikuwa nazo, hata wenye walikuwa wameenda ibada pia wamekimbia wakafika. Asanteni sana. It was not in vain. We are really honored and we thank you for coming. Our guest from Kisii, karibuni, and thank you very much for giving us a wonderful daughter. Mama amesema mmefanya jambo la maana sana kumpatia msichana, na we are grateful. Kwa wengineo, asanteni sana kwa kuja kwa hii boma. Tumeshukuru, na vile mmejiunga nasi katika ku appreciate wazazi, tumefurahia sana. So as from us, watu wa Katani, we are so grateful. Tunaomba Mungu aendelee kuwajalia, muwe na wakati mwema na maisha marefu, full of good health. Asanteni.
Thank you. Thank you madam, niko nyuma yako. Asante. Basi wanakatani wanapomalizia, najua hii ni yangu, nitakula baadaye. Wakati wanakatani wanapomalizia, ningependa niweze kunyenyekea na kuweza kumpatia kipaza sauti mchungaji ili aweze kutupatia maombi. Mchungaji, karibu.
Tunaweza tukasimama alafu tuombe. Acha tuombe. Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, Mungu wa neema na Mungu wa baraka. Siku hii ilipangwa tangu kitambo, imekuwa na ikafanyika vile ilivyokuwa. Tunakushukuru kwa sababu ya neema hiyo na hata pia kibali hicho. Asante kwa watu wote ambao wamefika hapa kutoka maeneo mbalimbali, na shughuli hii Bwana imekuwa ya baraka hadi wakati huu tunapoitamatisha. Tunataka kusema Mungu asante. Asante kwa jamii ya ndugu yetu Isaac, namna vile walivyopanga kualika wageni hawa wote mahala hapa. Asante kwa sababu miguu iliyokanyaga hapa Bwana, tunaomba kwamba imeacha baraka zaidi katika mji huu. Tunakushukuru kwa sababu ya safari iliyo mbele ya watu wako wanaposafiri kuelekea maeneo mbalimbali, watu wanaoenda Nairobi, wanaoenda kila sehemu. Mungu, tunaomba ulinzi wako juu ya maisha yao, vyombo wanavyovitumia pia tunavitakaza kwa damu ya Yesu Kristo.
Sisi pamoja na sound yetu tumejienjoy, mpiga picha wetu all the way from Busia, tumejienjoy kabisa kabisa. Wanakatani, nyinyi ni watu wangwana sana, na muungwana siku zote hubambika. Muungwana huwa na furaha every time. Muungwana humtukuza Mwenyezi Mungu, haijalishi nini iko hapa. Inabidi.
Mwana Lazaro Ngidi mbano khunzitsa abakeni nibengira khubasangaliranga abaluya banje nabandu besiribwa.